Okay, sasa tuzungumzie aina za ugonjwa wa kisukari. Katika somo hili nitazungumzia aina za ugonjwa wa kisukari. Huenda umekuwa ukisikia wakikwambia kisukari aina ya kwanza, hiki ni kisukari cha mimba, hiki ni kisukari cha watu wazima au cha mtindo wa maisha. What is that? Yaani ni kitu gani sasa ukisikia ugonjwa wa kisukari na aina zake unaelewa nini? Sasa mimi nitabezi kwenye aina ya kisukari kutegemea na chanzo kikuu cha tatizo, na mara nyingi hii ndio inayojulikana zaidi. Na ziko aina tatu za ugonjwa wa kisukari tukienda kwenye tukibezi kwenye hii reason. Cha kwanza kabisa kuna ugonjwa wa kisukari type 1, ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Huu ni ugonjwa wa kisukari ambao mara nyingi mzizi wa tatizo ni pale ambapo kongosho lako linakuwa halitemi insulin ya kutosha, halizalishi insulin ya kutosha au halizalishi kabisa. Na ndio maana wanaougua ugonjwa wa kisukari type 1 wengi utasikia wanachoma insulin, external insulin wanaingiza kwa ajili ya kusaidia mwili uweze kupata huyu mratibu wa sukari. Kumbuka tukisema insulini, insulini ni homoni inayozalishwa na kongosho kwa ajili ya kuratibu matumizi ya sukari kwenye mwili. Bila insulini, ule ugali unaokula, ule wali unaokula, zile ndizi unazotumia, matunda unayotumia, sukari unayoitumia, soda unayoitumia, inaweza isiende kutumika kwenye mwili wako, ikaishia kuwa sukari ambayo itaenda kuleta madhara kwenye damu na kwenye mwili wako kiujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mratibu wa sukari. Insulini ndiyo huwa inafanya kazi ya kuziamrisha seli za mwili zipokee sukari hiyo iende kutumika kama chanzo cha nishati. Kama ni kwenye gari, basi kama kuna kitu ambacho huwa kinachukua ile petroli kwenda kuipa injini kusudi injini iweze kutumia ile petroli au diesel, basi kwenye mwili wa binadamu kuna homoni inaitwa insulin, na anayezalisha insulin ni kongosho. Nafikiri tunalifahamu kongosho. Kongosho, kiungo hicho kinazalisha vitu vingi, homoni mbalimbali, lakini homoni mojawapo ni insulin. Kwa hiyo type 1 ni pale ambapo kongosho halitemi insulin ya kutosha au linatema insulin kidogo. Kama linatema kidogo, seli za mwili zitashindwa kupokea sukari na mwisho wa siku ile sukari itabakia kwenye damu, itakuweka hatarini kupata matatizo ya figo, uoni hafifu, shida ya mambo ya mengi ambayo tunajua kuhusu ugonjwa wa kisukari na tutajifunza hapa. Sasa aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari ni ule tunasema ni diabetes type 2. Ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa ambao unawasumbua zaidi watu wazima. Ile type 1 inawasumbua zaidi watoto wadogo, na ni asilimia ndogo sana ya wagonjwa wa kisukari wanaangukia kwenye kile kisukari chenye ulemavu wa kongosho. Tunasema autoimmune, kinga ya mwili inashambulia seli za mwili kwenye kongosho, linakuwa halizalishi insulin. Lakini hii type 2 kongosho huwa liko fit, na asilimia 95 ya wagonjwa wa kisukari duniani wanaangukia kwenye hiki kisukari cha aina ya pili. Kwa hiyo utakuja kuelewa kwamba kumbe wagonjwa wengi wa kisukari kongosho halina shida. Kwa hiyo mtu akikwambia tunakusaidia mzizi wa tatizo tukutibu kongosho uwe vizuri, alafu anazungumza na watu wenye type 2 diabetes, mara nyingi anakuwa bado hajaelewa mzizi wa tatizo ni upi. Kwa hiyo hawa kongosho lao liko fiti, linazalisha insulin ya kutosha, lakini mwili umedevelop upinzani, tunaita ni insulin resistance. Mwili umetengeneza upinzani kwenye ngazi za seli, kwa hiyo seli zinagomea maelekezo ya insulini. Matokeo yake ni kwamba sukari inaenda kutapakaa kwenye damu na kuleta madhara. Seli za mwili zinakosa lishe, kwa sababu kama insulin haifanyi kazi yake vizuri, seli za mwili hazipokei glucose, ile sukari itaishia kubaki kwenye damu, seli zitabaki na njaa, utapata madhara simultaneous, utapata madhara kwenye kukosa virutubisho, kwa maana ya kwamba seli hazipati lishe, energy hakuna, lakini pia utapata madhara kwa sababu sukari inaishia kubaki kwenye damu na inaanza kuleta shida, inaanza kuua macho, inaanza kuua mishipa ya damu, inaua neva za fahamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kisukari type 2, kisukari cha watu wazima. Ni ugonjwa ambao ni rahisi kuweza kureverse kwa sababu mara nyingi unatokana tu na mtindo wa maisha. Baada ya kuzaliwa uliishi maisha gani hapa katikati, tukiweza kuanza kufix na kutumia baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia, ugonjwa huwa unaondoka.
Lakini aina ya tatu ya ugonjwa wa kisukari tunasema ni gestational, ni ugonjwa wa kisukari cha wenye ujauzito, kisukari cha ujauzito. Hiki sitakizungumzia sana, lakini mara nyingi ni aina ya kisukari ambacho kinatokea zaidi kwa wanawake pale ambapo wanabeba mimba, na mara nyingi huwa kinaondoka baada ya kujifungua. Lakini mind you ni kwamba hiki cha wajawazito mara nyingi ni kama ile type 2. Huwa inakuja kuonekana baadaye, hasa wanapokuwa hawajaboresha lifestyle yao. Huwa kuna mabadiliko makubwa ya homoni kipindi cha kubeba mimba, kwa hiyo inaweza ikaharakisha kitu ambacho kilikuja kuonekana baadaye kikaonekana haraka. Na ndio maana unaambiwa usipokuwa makini, kama ulipata kisukari kipindi cha ujauzito, usipobadilisha lifestyle yako, kwa baadaye unaweza ukashangaa unapata kisukari rasmi type 2. Na mimi nimejifunza vizuri. Katika series nyingine nitakuja kukufundisha dalili za ugonjwa wa kisukari. Na mimi nimejifunza kuhusiana na aina za ugonjwa wa kisukari. Sasa katika somo linalofuata nitazungumzia dalili za ugonjwa wa kisukari. Endelea kubaki hapa kama kuna kitu umejifunza, kama una swali uliza hapa, tuendelee kujifunza pamoja, tutokomeze haya magonjwa ambayo yanaangamiza jamii kwa sasa.